Mbaharia Billnass na Nandy walikuwa wanasherehekea miaka 3 katika ndoa. Yaani napenda tu mtoto wa kiume anapotiririka, anapofunguka moyo wa kwake na kueleza hisia zake. Ikifikia hapo Mbaharia, tunasema ukipendwa vizuri hata wewe lazima tu ringe, kwani iko nene. Sasa basi naelekea hadi katika IG. Billnass pale nimemsakanya IG nikaona ujumbe fulani pale akisema ya kwamba nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kunipa mke mwema, rafiki wa kweli, msaidizi, mshauri na mama bora kwa watoto wangu. Anaendelea kusema ya kwamba una kila nilichowahi kuhitaji, umekamilisha maana nzima ya maisha kwangu. Leo hii tunasherehekea miaka 3 ya furaha, upendo, ukuaji, uvumilivu, ustawi wa kiuchumi na kila aina ya baraka. Haya yote yamefanyika kutokana na baraka na kudra zake Mwenyezi Mungu. Nakupenda sana mke wangu, na sina namna nyingine ya kuelezea, na hakuna maneno yenye uzito sawa na upendo wangu kwako. Ah, jamani. Kisha Billnass akaongeza ya kwamba by the way, hii ilikuwa pete yetu ya uchumba. Ah, jamani Mbaharia, unajua hapo siku za nyuma waliweza kufunguka hususan kwa Nandy akisema ya kwamba pete zake zimepotea. Sasa katika kuadhimisha miaka 3 ya ndoa, Billnass akaamua wacha nimvishe pete ya uchumba. Amevishwa pete ya uchumba, kisha anakuambia ya kwamba zingine zinakuja. Pete zetu za ndoa itakuwa siku nyingine baada ya kubarikiwa kanisani, na nakuahidi tutasherehekea tena. Lakini bado pale pale wakaomba wale ambao labda huenda walikutana na hizi pete au waliamua kuziiba. Akasemaje, zile pete zilizoibiwa bado tunazihitaji, kwani zimebeba kumbukumbu zetu muhimu sana. Mtu aje azitupe hata Nengatronics au Shushi pale, kama kurudisha imeshindikana. Mbaharia, siku za nyuma walisema pete za Nandy zimepotea. Katika hali tu tatanishi hawakufunguka, ilikuwa aje? Hata sisi tunajiuliza zilipotea vipi, kwani Nandy alikuwa amezivua akaziweka kando, bahati mbaya akasahau, au kuna mtu alichukua timing tu akavua kutoka kwa kidole la Nandy. Sidhani, huenda ikawa zilipotea tu katika hali ya kutatanisha jinsi wao wenyewe wanavyosema. Yote tisa kumi, jamani, mtupende vizuri sisi watoto wa kike. Unajua mumeo anapotiririka namna hii kama ya Billnass, hata kama anachepuka, unalegea legea kidogo unashikilia kwamba wanaume ni wale wale, basi nitamwacha huyu niende kwa nani mimi, wacha nivumilie. Unavumilia kwa sababu kuna kitu unapata, lakini kama hakuna kitu unapata, unamvumilia nani?